Hebu fikiria tu wanachuo wangekuwa wanawasilisha hoja zao BUNGEni. Hivi ndivyo ambavyo wabunge wake wangekuwa wanawasilisha hoja. Tuanze na mbunge wa jimbo la vyuo vya Morogoro.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi hii adhimu. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Morogoro kumekuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu.
Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa, tulia kupasha uji chochote weye. Mheshimiwa Spika, wanawake kwa wanaume wakiwa wamekuwa wakipandisha milima kwenda kutafuta huduma hasa katika vyuo vya SUA na vya Mzumbe.
God have mercy upon us.
Mheshimiwa Spika, kutokwa kwa kigimbi kwa mwanaume ni jambo la kawaida sana, lakini wanawake wamekuwa wanatokwa na vigimbi kama vile Aziz Ki. Mheshimiwa Spika, tujiulize, tunatengeneza wasomi au tunatengeneza mabondia?
Sasa kuna mbunge wa jimbo la vyuo vya Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunipa nafasi hii. Moja kwa moja nianze kuwashukuru kina mama wa Ujasi. Kiukweli wamerahisisha maisha ya wanafunzi wa UDOM kwa sababu ugali wa mlenda wanauza kwa shilingi 500. Mungu awabariki wale wakina mama. Lakini nitaendelea kulia na changamoto ya miundombinu, changamoto ya hali ya hewa ya Dodoma.
God have mercy upon us.
Tumekuwa tunaishi kwenye ukame. Angalia sasa hivi ratiba ya wanafunzi, wanavaa nguo mara mbili, anabeba nguo anavyoenda venyu, akifika katikati anabadilisha, anavaa nguo nyingine. Lakini shida nyingine imeibuka juzi hapa, nyoka ni wengi kuliko hata idadi ya wanafunzi. Yaani kama nyoka mmoja akiamua kuigawana watu pale, nyoka watatu watamng'ata mtu mmoja. Tukasema haina shida. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mbona Kigoma hakuna vyuo alafu mvua inanyesha? Si mlichukua ile jua la Dodoma mpeleke Kigoma, mlete mvua huku. Mheshimiwa mwenyekiti, tumechoshwa.
Sasa kuna mbunge wa jimbo la vyuo vya Dar es Salaam.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii adhimu. Bila kupoteza wakati napenda kuishukuru serikali yangu tukufu kwa kutimiza ahadi katika mtaa wangu wa Duse pamoja na Mwalimu Nyerere. Shehena ya vitenge pamoja na batiki kutoka Kigoma vimewasili na vimeanza kuvaliwa. Tunashukuru sana. Pia katika mtaa wangu wa IFM kuna tatizo la upungufu wa wanaume weusi, hali inayofanya dada zetu kuondoka chuoni na kwenda mitaa mingine kama UDSM na NIT kwenda kuwaangalia au kuwatazama wanaume weusi.
God have mercy upon us.
Sababu ya tatu, Mheshimiwa Spika, nimesikia wabunge wenzangu wakilalamika sana kwamba jimbo la Dar es Salaam tumelala sana kwenye swala la burudani. Hivyo nataka kuwaahidi kuwa ukimya huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuandaa location kali, wadada wakali, wakaka wakatili, simu na laptop za maficho kwa ajili ya kuachia connection kali. Gigi alianza, vyuo vya Dar es Salaam tutafuata. Hivyo andaeni mabando yenu tu.
Sasa kuna mbunge wa jimbo la vyuo vya Mbeya.
Hata siwezi nikashukuru kwa kupewa hii nafasi ya kuongea, ni haki yangu kuviwakilisha vyuo vya Mbeya. Jambo la kwanza, iwe ni lazima kwa wanafunzi wa chuo cha Teku kupewa maparachichi kwa sababu wanayapenda kweli. Jambo la pili, naomba wasizuiliwe wanafunzi wa KUCOM kunyofoa mboga za majani pale Ilolo. Jambo lingine, naomba kabisa wanafunzi wa vyuo vingine kama wanajisnap wakiwa klabu, wajisnap ziishie huko. Wanajisnap wakiwa wamenyonya shisha, wanatema moshi kama madragoni puani, mdomoni.
God have mercy upon us.
Picha ninayo hapa, hii hapa. Jambo lingine, naomba kabisa niombe utekelezaji mkuu kuondoa neno naomba ni hotspot kwenye midomo ya wanafunzi. Naomba mheshimiwa litendewe kazi, asante.
Hivi kuna mbunge yoyote mwenye hoja?
By the way, nilikuwa sitaki kuongea chochote kama mbunge wa jimbo la Mwanza nikizungumzia chuo changu cha St. Augustine University of Tanzania hapa hivi Bugando. Nimewasikiliza wabunge wanalalamika mambo ambayo yako very obvious, wasikusumbue Mheshimiwa Spika. Nikianza na wabunge wa Morogoro. Morogoro sio kwamba vigimbi tu, yani mnalaki vitu vingi. Ongezeni balance diet, maana hata mbegu zenu ni fupi fupi tu. Unakuta wanawake vifupi, wanaume vifupi. Kule ni balance diet. Njooni hata hapa Bugando mpate kozi ya balance diet kidogo muweze kupata mbegu ndefu ndefu.
God have mercy upon us.
Nyinyi watu wa Dodoma, sio kwamba maji yanakosekana, fanyeni usajili mzuri. Njooni huku Bukoba, chukueni watu. Dada zangu wengi kule kutoka Bukoba wako na maji, mnahangaika maji ya nini? Ongezeni wanawake kutoka Bukoba, maji mtapata ya kutosha. Alafu sio kwamba mnalaki wanaume weusi, hawana melanin. Angalau angalieni usajili wa kufanya, chukueni mbegu za Kikerewe, mnachukua mbegu ya mtu Mjaruo, la mibia hatari, anaonekana meno tu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.